Ted Frank Sirikilwasha ni Deputy Commissioner Technical Services, kodi za ndani, ninayewakilisha taasisi na mkuu wetu ambaye ni Commissioner General Bwana Yusuf Mwenda. Ni katika procedure za kufundisha wanasheria, kwa jina la kitaalamu tunaita moot court. Maana yake ni mahojiano kama yanavyokuwa mahakamani kwa kesi ya kufikirika, na makusudi yake ni kuwezesha vijana ambao wanajifunza, ambao wako kwenye tasnia ya sheria waweze kumudu na kuhimili mahojiano kwa kuzingatia namna ya kuapply sheria mahakamani. Na kwa maana hiyo ni kwamba wanajenga uwezo wao wa kuweza kutetea kesi katika mazingira ya mahakama, na katika hiyo process ya kutetea kesi maana yake ni wanajiandaa kwa kusoma kesi nyingine ambazo zitawasaidia katika kile ambacho wanataka mahakama isikie kuhusu yule wanayemtetea.
Kwa majina naitwa Rayson Elijah Luka, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Victors Hub Limited. Hii ni kampuni isiyo ya faida ambayo inajihusisha na masuala ya maendeleo ya sheria Tanzania. Sisi kama Victors Hub Limited leo tunafanya mashindano ya tano tangu mwaka 2021, na huu ni mara ya tano tunafanya mashindano ambapo tunachukua wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wanakuja hapa kushindana na kuweka ule uhalisia kama wa kimahakama. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hawasomi tu nadharia kule shuleni, lakini pia wanakuja kupata kuona namna gani ambavyo mashindano au namna gani ambavyo sheria mahakamani zinafanyika. Lakini pia sio tu kwa maana ya kufanya sheria kwa vitendo, lakini pia tunajikita zaidi kuangalia maeneo mbalimbali ya sheria ambayo yanaibukia, maeneo mapya. Utakumbuka mwaka jana tulikuwa na sheria za fedha za kimtandao, mwaka huu tuko na sheria za kodi za kidijiti. Kwa hiyo lengo letu ni kuamsha au kuweka mjadala katika jamii wa namna gani ambavyo maeneo yanayoibukia yana changamoto gani na namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na mamlaka husika za serikali kuweza kuleta majibu au matokeo ya namna ya kuziendea maeneo mapya haya ya sheria ambayo yanaibukia. Na utaona mwaka huu hawa mamlaka mapato Tanzania wametupa sapoti kwa sababu nimesema kwamba mwaka huu tunajikita katika sheria za kodi zinazoibukia, sheria za kodi za kidijiti. Kwa hiyo umeona kwamba hata hapa alikuwa anazungumza kamishina wa TRA ameendozi ili kwamba ni jambo jema, kwa sababu ni muhimu sana sasa jamii ikaweza ikajua kwamba kodi hazichajiwi tu tena kwa makaratasi, lakini pia kuna mitandao, tumeona hata mawinga, kulikuwa na mjadala mkubwa sana ulipita wa mawinga wa mitandaoni, nao wameingia kwenye kodi. Kwa hiyo mijadala kama hii ya kisheria ni muhimu sana kwa ajili ya kuwapa kwanza kutoa elimu kwa jamii, lakini kuibua mijadala na majadiliano ya namna gani ambavyo sheria hizi zinaweza zikaja, madhara yake na nini kirekebishwe.
Naitwa Emmanuel Lukashu, ni mwenyekiti wa Umoja wa Mawakili Vijana ndani ya TLS, Tanganyika Law Society. Leo hii tuko hapa kama wabia na washiriki katika kuandaa mashindano haya ya nadharia katika mfumo wa kuweza kuigiza kama mahakama na kuangalia namna gani ya kuonyesha vipaji katika sheria. Mwaka huu imekuwa ni tofauti, tunaangalia kuhusu mambo ya kidigitali na kuhusu fedha, kutoza kodi kidigitali, ambao ni eneo jipya na ni eneo ambalo lina uchechemuzi mpya katika nchi yetu. Lakini vile vile ni namna mojawapo ya kuwasaidia wanafunzi au washiriki ambao katika Tasnia ya sheria kuweza kuelewa, kuweza kupata ujuzi, kuweza kupata ujasiri na kupata uelewa ambapo watapokuwa wamemaliza elimu hii ya sheria na kuweza kufika katika kuwa mawakili waweze kufanyaje katika tasnia yetu. Lakini sisi kama mwenyekiti wa Umoja wa Mawakili Vijana ninatambua kwamba hao mawakili ni wakiapishwa wanakuwa ni wanachama wetu. Kwa hiyo tunaanza kukaa na kuandaa tokea wakiwa huko kwenye vyuo ili kusudi siku ambao wanakuja kuwa mawakili waweze kuwa kwenye mtiririko mzuri na kuweza kukuza tasnia yetu ya sheria. Kwa hiyo hili ni jukumu mama kwetu. Lakini jambo jingine ambalo naweza nikalisema ni kwamba mwaka jana mimi nilihudhuria hapa pia nilialikwa, lakini niliona kuna watu wengi sana ambao mwaka jana walikuwepo na walishinda na mwaka huu nao wapo, lakini katika kuweza kuweka katika vyuo vyote hivi vya sheria kuleta pamoja ni mojawapo ya mafanikio makubwa sana. Lakini pia kubadilishana uzoefu, ujuzi na kuweza kujua namna gani tunaweza tukafanya katika tasnia yetu ya sheria kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza yaliyopo na yanaweza kujitokeza.
Naitwa John Seka, mimi ni katibu mkuu mtendaji wa Chama cha Mawakili wa Afrika Mashariki na partner wa Victory Attorneys na Victory Hub kwenye mashindano haya ya Moot Court Competition. Sisi kama Chama cha Mawakili wa Afrika Mashariki tuna furaha kushirikiana na wenzetu wa Victory Attorneys kwenye maandalizi ya mashindano haya. Na kikubwa ambacho sisi tunakisemea kwenye mashindano haya ni kuendelea kuwahimiza wanasheria vijana kuona fursa katika mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama wanasheria vijana tunaamini wao wana nguvu ya kuweza kutazama fursa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo pengine wanasheria wengine wenye umri mkubwa hawawezi kuiona. Wao wana kile kipaji cha kutumia teknolojia, wana kipaji cha kukutana kwenye makundi sogozi ya kitaaluma. Kwa hiyo wanaweza kuona kwa ukaribu zaidi fursa zilizoko katika nani, lakini pia wana nguvu ya kuweza kufanya tafiti na kuangalia namna teknolojia mbalimbali zinavyoweza kusaidia kwenye shughuli zao. Sasa sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna jukumu hilo la kuangalia ni namna gani tunawapa vijana wa Kitanzania fursa ya kuweza kuchangamkia fursa zilizoko. Kwa mahali pengine ukiwaangalia wenzetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki hasa Kenya na Uganda na hata Rwanda, wao wamekuwa wanakimbilia sana hizi fursa zikijitokeza na wamekuwa wanashiriki mashindano sio tu ya ndani ya nchini kwao, lakini pia na fursa za kushiriki mashindano kama haya ambayo tunayaandaa katika nyanja za kimataifa. Kwa hiyo tunataka tuwajengee vijana wetu uwezo, vijana wa Kitanzania, ili na wao waweze kuona fursa hiyo ya kushiriki, kwa sababu kushiriki huko ndo kunakowapa fursa ya kuweza kuona manufaa ya kile wanachokifanya, lakini kupata elimu bora na utaalamu wa kutosha kwenye yale ambayo wanafanyia kazi. Na tunaamini tukiwafanya hayo wakiwa vijana, bado wakiwa katika level ya wanafunzi, basi inakuwa ni vizuri zaidi kwao, kwa sababu wanapata hamu, lakini wanapata na ari ya kuweza kuyatekeleza wakati watakapojiunga rasmi kwenye vyama vya kitaaluma, kwa maana ya Chama cha Mawakili Tanzania Bara na Chama cha Mawakili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa majina naitwa Ana Oscar Kitindi, mimi ni wakili na nafanya kazi na ofisi ya mawakili ambayo inaitwa Victoria Attorneys and Consultant, ofisi ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi pia ni mshiriki wa mashindano ya mwaka jana 2024, lakini pia mashindano ya mwaka juzi 2023. So mimi kama mshiriki ambaye naweza kusema mwaka 2023 nilishiriki nikiwa katika nafasi ya mshindi wa pili, na mwaka 2024 nilishiriki nikiwa katika nafasi ya mshindi wa kwanza. Naweza kusema kwamba mashindano haya yamekuwa ni mashindano ambayo yamebadilisha maisha yangu. Naweza kusema ni mashindano ambayo yameboresha zaidi ujuzi wangu, yameboresha zaidi vitu mbalimbali ambavyo mimi kama wakili vinanisaidia hata sasa hivi ambapo niko kwenye practice. Nakumbuka nilivyoshiriki mwaka jana 2024, mimi pamoja na mwenzangu Robert Sylvester Majige tuliibuka kuwa washindi, na kwa kupitia ushindi huo basi nikapata kazi kwenye ofisi ya mawakili ambayo ninafanya kazi kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.